Tumeenda kufanya zoezi la kubainisha mipaka ya vijiji viwili kati ya kijiji cha Murito na Gibaso. Sasa tulianza kazi vizuri, tulipofika katikati tukakumbana na kundi la watu kubwa kutoka kijiji cha Murito ambao kwanza mwanzoni kabisa walikuwa wamegomea kazi yao, na serikali ya kijiji cha Murito iligomea ile kazi na hawakuhudhuria ile zoezi. Sasa tulipofika katikati tukakutana na kundi kubwa la kijiji, wakatuvamia, wakaanza kutushambulia, kwamba wakidai kwamba kwa nini tumefanya kazi wakati serikali yao ya kijiji imekataa zoezi hilo lisifanyike. Lakini sisi tulikuwa tumeenda pale kwa ajili ya kutekeleza agizo tulilopewa na mkuu wa wilaya ya Tarime. Kwa hiyo wakatuvamia, wakatupiga na mapanga, basi ndio mimi wakanichukua na kunikimbiza hospitali kwa ajili ya huduma ya kwanza pale pale kijijini Murito.
Ndio, tulipokea wagonjwa ambao ni watumishi wa halmashauri, wataalamu wa ardhi katika ambao walipata dhoruba wakiwa katika utekelezaji wa majukumu yao kule kijiji cha Murito, na mmoja aliweza kuumia kwa sababu alipata panga eneo lake la mgongo na jicho lake la kushoto kwa juu. Tulimpokea, alikuwa hajapoteza fahamu na kupoteza damu nyingi, na tulimshona na sasa hivi anaendelea vizuri. Ni matumaini yangu kwamba ataendelea vizuri.
Lakini usikate tamaa, muendelee kutumikia serikali. Rais wetu anapenda watu wanaojitolea, na watu waliokupiga lazima wachukulie hatua kali. Si hatuwezi kukubali kwamba kuna koo ya Wairegi na koo ya Mongo, lakini kama watu wanaweka mpaka ya serikali alafu wanakuja kupiga hivi, hatutakubali. Na hiyo watoto ya watoto kama nilishamwambia DC juzi, nimemwambia DC waliofanya hiki kitendo wakamate bila kujali ni kiongozi au sio kiongozi. Asijali huyu ni kiongozi wa chama, kama alihusika awekwe ndani. Asijali kwamba huyu ni nani, awekwe ndani. Waliotuma kukupiga kiasi hiki na waliokujeruhi, asijali kwamba ni kiongozi wala sio kiongozi, wote wawekwe ndani. Nimemwambia DC hata DSO wasijali. Na kwa nini? Na ninachotaka nisikie ni kwamba waliokuumiza wako ndani.